Okay, tukatumia Emb Recturer kwa level ya chuo. Ukiwa unaupata mfumo huu utaingiza tu credentials kama utakavyokuambia, na hizo ndo form zetu. Lakini cha kwanza kabisa, kama wewe unaanza kutumia mfumo huu utaanza kuregister semester na modules. Wewe andika semester zako kuanzia semester ya kwanza mpaka ya mwisho. Wengi wanakuwa na semester 6, lakini kwa wale ambao mnasoma miaka hadi 5 kuna semester hadi 10. Wewe andika kwenda chini, semester ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, na huku ndio kuna modules na semester IDs. Hizo IDs kwa automatic. Kwa hiyo andika modules, na ukitaka vizuri kama unasimamia madarasa zaidi ya moja, unaweza ukatenganisha modules zako kwa namba. Kwa mfano unaweza ukaandika project in agriculture ukaweka moja kwa maana iko semester ya kwanza, na labda computer science, kwa utakuwa unazitenganisha hivyo kulingana na semester unayofundisha au kulingana na hiyo project, hiyo module iko semester gani. Ukishaziandika semester zote, unaweza kuja kusajili sasa wanafunzi. Hii form ilikuwa ni kwa previous video kwa sababu huu mfumo ni multipurpose, ndio maana unaona kuna physics, mathematics. Mfumo huu uko multipurpose. Emb Recturer ambao ni updated, unaweza ukatumia kuanzia darasa la kwanza na kindergarten kabisa mpaka form 6 na mpaka chuo. Kwa hiyo unaweza ukatumia fomu hii kusajili mwanafunzi hata mmoja, na ukasajili na masomo yake na mwaka na miaka na information zake zote. Ukimaliza sasa hata huyo mmoja, ili uweze kwenda kwenye search student, kwa sababu bila hata kuingiza mwanafunzi mmoja hutaweza kusearch. Kwa ukishaenda kwenye search utakuja sasa hapa kama tunavyoona kuna primary na A level na huko kuna colleges. Kwa kama wewe ni wa chuo utaingia huko, na sio lazima uwe lecturer, unaweza ukawa ni mwanachuo tu unataka kuona tracking ya matokeo yako kadri unavyoendelea kusoma. Kwa hii ndio form ya Lecturer Information System kwa wanachuo, na utajaza specification kama zinavyojionyesha, modules na matokeo yako unayokuwa umepata. Kama umejaza kabla hujafanya mtihani unaweza ukatulia, ukishamaliza ukipata matokeo unakuja unaingiza, au kama wewe ni lecturer utakuwa unawajazia hapa mwanafunzi mmoja hadi mwingine. Ukishamaliza kujaza information na specification, basi utakuja pia kuhakikisha sasa moduli, na unaweza ukamchagua mwingine tena ukamjazia kama hivyo. Na kitu cha kunoti ni that module ID na semester. Okay, kwa lazima unapotaka kuangalia matokeo sasa baadaye ukishaingiza information, hivyo ndivyo vitu vya kunoti, na matokeo yanakuwa mfumo huu. Kwa kila moduli itakuwa na matokeo yake na wanafunzi wanaosoma hiyo moduli na ufaulu wao. Kwa cha kwanza ni kunoti hizo IDs na semesters na moduli zake, ID zake ni ngapi? Kwa hicho ndio cha kunoti. Kwa nafikiri tukahakikishe mmoja kabla tujaenda kuangalia ripoti, tuone. Kwa mfano hii ni huyu jamaa yuko semester 1 na moduli yake ni hiyo. Kienda kuangalia sasa, unaangalia hiyo kwa mfano project ni agriculture iko kwenye ID namba 2. Kwa utaenda kukliki, utaandika mwaka wa matokeo, then utaandika 2 na ya utaandika module semester iko semester 1. Kwa hivyo ndivyo inavyoonekana. Lakini turudie kitu kimoja tuhakikishe zaidi ili upate kuelewa vizuri. Kwa mfano kama huyu Amina, yeye yuko semester 1 na anasoma hizo hapo modules. Okay, computer science na project in agriculture. Kwa hizo sasa utakwenda kuziangalia kule kwenye available modules. Je, ID zake ni ngapi? Okay. Kwa kama hapo huyo tumesema semester 1 ID yake ni 1 na project in agriculture ID yake ni 2 na computer science ID yake ni 3. Kwa hiyo hutoandika neno au module kwa maneno, ila utaandika kwa ID. Sawa jamani, wakuu na waheshimiwa. Usipofuata hayo masharti, manake hutoweza kuona matokeo na utaona mfumo unakuchanganya. Lakini ukiweza kuelewa hapo, basi mfumo huu utakuwa ni mzuri sana kwako na utakuwa umekurahisishia kazi katika kuandaa matokeo. Basi tunaweza tukafanya mfano, mwaka huu ni 2023, ID sasa kama ni moja Ya utachagua unataka kuangalia module gani kwa moja na semester 1. Kwa mfano hapo ni project ni agriculture, huyu yuko semester 1, na sio tu mmoja, wataonekana wote ambao wanasoma hiyo module na semester hiyo, walioko semester hiyo. Kwa tukaangalia labda huyu computer science kwa mfano, huyu Amina ni computer science amesoma na semester 1. Kwa tukaangalia matokeo sasa. Kwa hiyo sasa computer science utaiangalia kwenye available module ni ID yake ni ngapi? Ni 3, na yeye yule yuko semester 1. Okay, ID yake ni ngapi? Ni 1. Kwa hiyo ukishajua hivyo sasa, ukienda sasa kuangalia, ukiona huwezi kukalili basi unaandika hata pembeni. Okay? Kwa hiyo utahakikisha tena labda yes, tukahakikishe tu muda unatosha, semester ni 1 na ni computer science. Tukumbuke computer science ID yake ni 3. Sawa jamani? Ya tunarudi tena kuhakikisha hiyo ya like that. Okay? Ya hiyo tunarudia, sione kwamba ni kichwa ngumu, lakini tunaangalia sasa mwaka ni 2023. Tumesema module ID ngapi? 3. Alafu semester yetu ni 1. Ndio. Ya like that. Unaona? Kwa computer science na matokeo yake ni hayo. Mwaka wetu ni huo. Sasa huo mwaka ya ni kwenye tarehe tu ya ripoti, unapo tarehe unayoingiza matokeo ndio tarehe mwaka unapotoka. So ukiona unapenda mifumo hii, please tembelea website yetu, utaipata, bado ipo kwa bei rahisi sana na ni mifumo iko offline, lakini utakapoenda kwenye website yetu lazima uwe online. Okay? Ya hiyo ni project ambayo tunayo kwa sasa, kwa hiyo wahi mapema, na hii imekuja kurahisisha maisha kabisa. Ukitaka kurudi kuedit information ni very simple, unaingia tu unamsearch mwanafunzi, unaenda una edit information zako. Kama hapo tulikuwa tunabadilisha miaka. So nafikiri MB System inawashukuru sana. Please subscribe ili uweze kupata information wakati tunaporusha video na information zingine. Thank you very much. Bye bye.